Na akiongea huwa ana tweet kidogo. Ni juzi aliambia Sifuna ukipiga usipige sana. Unafikiri Raila Odinga ni mjinga? Raila Odinga ni mtu ako na akili na anajua ni nini inaendelea kwa sahi kwa Kenya. Kama 2027 itafika aruke Ruto aseme wananchi wamekataa, utafanya nini? Fuatilia historia ya Raila Odinga akiwa na Nyachae. Saa 9 anasaini MOU ya kwamba anaunga Nyachae mkono. Saa 11 ama saa 10 anaenda Kasarani. Akasema Kasarani imekuwa Kisarani. Akasema Kibaki tosha. Ukiwa mtu wa akili unajifunzia hapo lesson siasa ya Raila Odinga. Usifate tu Raila Odinga kama mtu hana akili. Mimi napenda Raila Odinga kabisa kabisa na namheshimu, na hakuna siku nitatusi Raila Odinga. Hiyo ni kama kutusi baba yako, ni kama mtu mmoja alikunywa pombe, mzazi akakuja, mtoto akakuja akapata baba amelewa, akamcheka. Mwingine akakuja akamfunika. Mwenye alimfunika ndiye alipata baraka. So mimi na Raila Odinga, I think kifo tu ndio inaweza nitenganisha mimi na Raila Odinga. Mimi napenda Raila Odinga kwa sababu yeye ni mwalimu wa siasa, lakini mahali amesupport hapo kwa Ruto ndio niko na shida na Ruto 100 kwa 100. Kwa sababu zile manifesto zote Ruto aliahidi wa Kenya hakuna yenye amefanya. Na mimi namalizia kwa kuambia Gaucho ya kwamba hata mtu akikula kwa meza na uko na wageni, ndio ulikuwa unaona watoto kitambo wanakula nje, kwa sababu mtoto mwenye tabia mbaya mgeni akikula na anaongea chakula inaonekana kwa mdomo. Gaucho, tunajua unapewa pesa na hii government, na tunajua unapewa pesa upige vijana wenzako, na wewe ndio unasema ati youth for youth, youth for youth, na unatoa mtu unapewa pesa unakuja kupea youth mwenzako shilingi 200 aende apige youth mwenzake, na unasema youth for youth. Ati unaonya Mwangi, yule jamaa Mombasa anaitwa yule Khalifa na nani
Boniface.
Boniface Mwangi, ati unaambia Boniface Mwangi atapange hiyo takataka yake sijui inajiita Gen Z ama nini, ati mkutane mahali.
Na pesa ya wazungu.
Sasa wewe Gaucho na pesa ya wazungu. Sasa wewe Gaucho, kusema ukweli, wewe unaweza pigana na Gen Z? Ukisimama tu ati ukileta hizo gunzi zako, magunzi, ulete magunzi, mnaweza pigana na Gen Z?
Maguzi.
Gen Z walifanya Ruto akakaa State House wiki moja without speak, without talking. Gen Z walifanya wabunge hawakuingia kwa street zao. Gen Z walifanya wabunge wakakimbia kwa turnout mbio, ndege zilikuwa zinawachukulia juu na wakaingia kwa bunge wakakula lunch. Sasa wewe Gaucho, mtu mwenye hujachaguliwa, wewe si MCA, wewe sio mguru, wewe si hata mzee wa kijiji, unabishana na Gen Z juu umepewa pesa kidogo. Nataka niambie Gaucho na Swale, mmeshaanika ya kwamba mlipigiwa mkasema, mkaambiwa mnataka watu 200. Swale ameongea na mdomo yake, alipigiwa simu akaambiwa nataka watu 200, kila mtu alipe thao mbili mbili waende town kuvuruga wenzao. Nataka niwaambie, na yeye wewe Swale ukapewa thao mbili mbili na ukaona vijana ni wajinga sana, ukawapea 200 200.
Na akatoa 200 200.
Yaani umechukua vijana wenzako kuwa wajinga, wewe ndio mwerevu kwa sababu wewe ndio gunzi mkubwa wao, ukapea vijana 200 200. Na nyinyi vijana ambao mlienda, mjifunzie kwa vijana wengine ambao wameuliwa, wako Kibera, na hakuna kiongozi yoyote ameshafika pale kupeleka sala za rambirambi kwa wazazi. Kuna wale wako Kenyatta, nilikuwa huko jana, wamepigwa, miguu imevunjika, mikono imevunjika, wametupwa hapo, hakuna daktari anawahudumia. Sasa ni kulia tu, Gaucho, Swale, tunakufa, mjajuona, juu ya 200. Hiyo ni discipline. Na tarehe 25 mkijaribu magunzi, mkijaribu ati mnakuja na marungu, Gen Z wako na nyinyi rada, wameshajua rada yenu, wameshajua rada yenu. Na mkijaribu, wacha wale waine walilala na pikipiki zikachomwa, mtajua hii Kenya ni ya majenzi na uongozi iko kwa majenzi. Thank you very much. I rest my case. Nuliwa na side ya government, muachane na hiyo biashara, kwa sababu mtu akikuja akinipea 2000 haitanilipia rent miaka 2.
Ile kitu mimi naweza kubali kwenda kupinga maandamano ya Gen Z ni ukuje uniambie nimekuweka kazi mahali fulani, enda ulinde hiyo kazi. Nitakuwa naenda hapa asubuhi natoa unga ya watoto wangu. Lakini umekuja umenipea 2000 na nyumba nalipa 1500. Tayari 2000 nimetoa 1500, nimebaki na 500. Hiyo ni ya chakula ya siku moja. Nataka niambie vijana, kuna watu wanapiga siasa mbaya hapa kwa bunge yetu Jacaranda. Most wengi wao wanalalia Wakikuyu. Nasema Wakikuyu, maandamano ya Wakikuyu. Mimi naweza sema Gen Z si mambo na Wakikuyu. Na hawa Gen Z mimi nawaheshimu kwa sababu kwa usema ukweli bila kudanganya. Gen Z, sisi watu wa Raila tumefanya maandamano sana. Hatujawahi fika hata CBD. Tujawahi CBD, tujawahi fika. Hiyo ni uongo. Lakini tumefanya maandamano. Hata tunakumbuka maandamano ya mwisho, Raila Odinga alikuwa ametoka afike Jacaranda. Hapa Jacaranda tu. Raila alitoka kwake akuje Jacaranda. Hakufika Jacaranda. Na Jacaranda ni kijiji, si town. Jacaranda ni kijiji. So mimi nasema hivi, Gen Z ndio walifanya Ruto kichwa yake ikarudi chini, akashuffle cabinet na akagawa mpya, na baba pia akapata kitu yake hapo. Nimeona kila wakati wakina Gaucho akisimama kupiga Wakikuyu. Gaucho anasimama anasema ati Gachagua aanze vita leo, hata asingojee 2027, ati Ruto atatangazwa, alafu hao kama Wajaluo na Waluya wangojee Wakikuyu Thika Road. Sisi kama Waluya, naongea kwa niaba ya Waluya, sisi kama Waluya hatupendi kupigana. Sisi ni watu wa salamu. Naomba watu wetu wa Kenya ya kwamba sisi kama Waluya, mnajua Waluya ni watu wa amani. Akishiba ako sawa. Ndio unaona maendeleo hatuna Western, kwa sababu viongozi wetu wakishiba wanajuanga pia Okanga ameshiba. Na yule mtu anasema ati Wakikuyu tutawangojea Thika, yeye aseme kama Gaucho, mimi kama Gaucho nitapiga Wakikuyu. Amekimbia nini? Kama yeye ni mwanaume alisema ako na wanajiita gunzi, wanajiita gunzi.
Gunzi.
Kwa nini we ukiwa na gunzi na Gen Z, kwa nini umetoroka toroka na kuzimisha simu? Nataka niambie Gaucho, sababu mimi umenitishia kwa muda mrefu, wewe utatuma watu wanipige, utaniwekea chakula kwa sumu, sijui utanifanyia nini, sijui utanipiga risasi kwa matako. Mimi sijai kimbia niende nyumbani. Na kuanga tu hapa Jacaranda. Na Swale. Swale umejipiga kifua sana ukasema wenye wewe ndio mkubwa wa gunzi. Umekimbia nini? Na mimi naomba serikali ishike Swale iwekwe ndani, kwa sababu Swale tumeona kwa social media akisema alipigiwa simu atafute vijana 200 na akapewa kila vijana 200, kila kijana 2,000 2,000. Hiyo ni pesa ngapi? Piga hesabu kwa kichwa yako. Na Swale alikuwa analipa kila kijana 200. Jana nilikuwa Kenyatta, vijana wengi walilazwa pale, wale Gen Z walipiga pia magunzi.
Magunzi.
Magunzi wamelala Kenyatta. Hakuna mtu yeyote wa kaunti ameenda kuwaona. Hakuna. Na wameniambia Okanga tumekufa kwa sababu ya 200. Tumetumika vibaya. Wengine wanalia Gaucho, wengine wanalia Swale. Na Swale anatokea kwa media anasema ati lazima watu wengine, vijana wengine wakufe ili wengine wafaidike. We ni kiongozi wa aina gani? Saa yako nyumbani amepiga magoti. Kama we ni mwanaume na unajitambua na hiyo jenzi yako, si ungekaa tu mahali unakaanga.
Magunzi wa.
Mkutane magunzi na majenzi, tuone nani atashinda vita. Muache kuwa na uoga. Na mimi naomba masapota wangu wote, mimi kama Nuru Okanga nawaambianga kila siku na sitabadilika, niko upinzani. Hata ufanye nini, niko mrengo wa upinzani. Na nataka niambie watu wa Nyanza, tafadhali nyinyi watu wa Nyanza, sisi kama Waluya tunaheshimiana kabisa, na pia Wakamba wanaheshimu watu wa Nyanza. Hata kama Wakikuyu wamecheza na Raila Odinga wajampea kiti, isiji ikaonekana Gaucho anatoka Nyanza, huyu mkubwa wa Gunzi anaitwa Swale anatoka Nyanza. Yaani sasa hii picha inakuwa ya kwamba Nyanza ndio territory ya majambazi. Mnaweka Nyanza kwa rekodi mbaya, Gaucho na Swale, mnaweka Nyanza kwa rekodi ya majambazi.
Ati ukitaka jambasi, ukitaka mtu apigwe, enda Nyanza. Ukitaka kitu ifanyike, gari ichomwe, enda Nyanza. Pikipiki ichomwe, enda Nyanza. Mtu apigwe risasi, enda Nyanza. Tunaomba viongozi wa Nyanza, muite hawa vijana wenu, Swale na Gaucho, mumwambie siasa haifanywangu hivyo. Ndio siasa ni interest. Inaweza kuwa umepewa milioni 2 but hauna amani. Sasa Gaucho alipewa pesa mingi, mara nasikia 2 million, mara 200,000, lakini hana amani na hiyo pesa. Mahali anakaa kwa hoteli anapiga piga hivi, anaangalia nani anatokea, nani anatokea, kwa sababu Gen Z ako na yeye rada. Pia Swale yako nyumbani. Na mimi nataka niseme Waislamu, tunajua Waislamu kama watu wa amani. Waislamu si wakora, Waislamu si magunzi, Waislamu si mabroka, wanajua kusoma Qur'an. Na sijui hii jina Swale imetoka wapi. Nataka niambie Swale, hata kama uko na vijana pia wewe ni gunzi, kula polepole, kwa sababu hii shida tunapitia haijui Mjaluo, haijui Mkikuyu, haijui Mkamba, haijui Mkisii, imeshika Kenya mzima. Hii budget ambayo tunawacha kuongea kwa mambo ya budget, tunaongelea mambo ya Ojwang, tunaongelea mambo ya gunzi na Gen Z, na budget inaendelea kusoma, mtashutukia mkate ni 200. Mtafanya aje na imepita? So ile shida iko Kenya. Haiko Kenya kwa sababu ya kabila moja. Raila Odinga hajai kuwa nje ya serikali. Nasikianga Gaucho akisimama pale Jivangia anasema sisi kama Wajaluo tumekuwa nje ya serikali. Raila Odinga aliungana na Moi akawa ndani. Raila Odinga akaungana na Kibaki akawa ndani. Raila Odinga ameungana na Uhuru Kenyatta akawa ndani. Raila Odinga ameungana na Ruto akawa ndani. Upinzani gani Wajaluo mnakuanga? Kwa sababu nyinyi mnaonanga mmekuwa kwa upinzani for long. Amuoni Mluya pia amejisacrifice kupigia Raila Odinga. Mkamba amejisacrifice kupigia Raila Odinga. Amuonange hao hizo kabila zingine amuoni, Mkisii amuoni. Nyinyi mkisimama ni kusema sisi kama Wajaluo tumekuwa upinzani, sisi kama Wajaluo tumeumizwa, sisi kama Wajaluo tumefanyiwa hivi, sisi kama Wajaluo. Hata Waluya wamekuwa ndani nje ya serikali. Raila Odinga hakuna serikali hajaserve ndani. Hakuna serikali ya Moi, Raila Odinga hata licha ya mateso, lakini aliingia ndani. Serikali ya Kibaki, Raila Odinga aliingia ndani akawa waziri mkuu. Na the only mtu amekuwa waziri mkuu ambaye ako na power, Raila Odinga. Hii serikali ya Ruto, ya Uhuru Kenyatta amekuwa ndani. Ndio hii serikali ya Uhuru ya Ruto ako ndani. So mimi nataka niambie Gaucho, kula na ufunge mdomo, kuwa na table manners. Ile tu nakushauri. Juzi uliniambia ati mimi ningekuwa msichana ningeshika mimba sana, kwa sababu ati nilienda nikapigwa picha na Gachagua. Ati mara mimi nilienda nipige picha na Gachagua kwa sababu Gachagua ako opposition. Hakuna mtu alijua William Samoei Ruto na Raila Odinga wataungana. Hakuna. Hata mimi sikuamini venye waliungana. Juu kila mtu alikuwa anarusha macheche ya maneno. So mimi ni kwenda kupiga picha na Gachagua, napiga naye picha kwa sababu ni opposition. Mimi ni mtu wa George Natembeya kule Trans Nzoia, kwa sababu Natembeya ndiye ameshika Western. Gaucho, mimi nakuambia kuwa na table manners. Usione baba amenyamaza ufikirie baba ni mjinga. Baba anajua ile vitu zinafanyika, na mimi huwa nasemanga kila siku, hata kama Gaucho unanipigianga kunitishia ati Raila Odinga ndiye amefanya nimetoka kwa nyumba ya 450. Sijui saa hii umeniweka runda, mimi sijui. Hiyo maneno naongeanga sijui ati baba ndiye amefanya nimetoka kwa nyumba ya 450. Baba ndiye amefanya sijui nimeonekana. Hiyo nakubali kwa sababu Raila Odinga ni jina kubwa. Raila Odinga ni headmaster. Raila Odinga ni principal wa siasa hapa Kenya. Na ndio unaona tangu ameingia kwa hii serikali, hii maovu yote inatokea. Raila Odinga hajaifanya rally na hajaiongea. Na akiongea huwa ana tweet kidogo. Ni juzi aliambia Sifuna ukipiga usipige sana. Unafikiri Raila Odinga ni mjinga? Raila Odinga ni mtu ako na akili na anajua ni nini inaendelea kwa sahi kwa Kenya. Kama 2027 itafika aruke Ruto aseme wananchi wamekataa, utafanya nini? Fuatilia historia ya Raila Odinga akiwa na Nyachae. Saa 9 anasaini MOU ya kwamba anaunga Nyachae mkono. Saa 11 ama saa 10 anaenda Kasarani. Akasema Kasarani imekuwa Kisirani.
Akasema Kibaki tosha. Ukiwa mtu wa akili unajifunzia hapo lesson siasa ya Raila Odinga. Usifate tu Raila Odinga kama mtu hana akili. Mimi napenda Raila Odinga kabisa kabisa na namheshimu, na hakuna siku nitatusi Raila Odinga. Hiyo ni kama kutusi baba yako, ni kama mtu mmoja alikunywa pombe, mzazi akakuja, mtoto akakuja akapata baba amelewa, akamcheka. Mwingine akakuja akamfunika. Mwenye alimfunika ndiye alipata baraka. So mimi na Raila Odinga, I think kifo tu ndio inaweza nitenganisha mimi na Raila Odinga. Mimi napenda Raila Odinga kwa sababu yeye ni mwalimu wa siasa, lakini mahali amesupport hapo kwa Ruto ndio niko na shida na Ruto 100 kwa 100. Kwa sababu zile manifesto zote Ruto aliahidi wa Kenya hakuna yenye amefanya. Na mimi namalizia kwa kuambia Gaucho ya kwamba hata mtu akikula kwa meza na uko na wageni, ndio ulikuwa unaona watoto kitambo wanakula nje, kwa sababu mtoto mwenye tabia mbaya mgeni akikula na anaongea chakula inaonekana kwa mdomo. Gaucho, tunajua unapewa pesa na hii government, na tunajua unapewa pesa upige vijana wenzako, na wewe ndio unasema ati youth for youth, youth for youth, na unatoa mtu unapewa pesa unakuja kupea youth mwenzako shilingi 200 aende apige youth mwenzake, na unasema youth for youth. Ati unaonya Mwangi, yule jamaa Mombasa anaitwa yule Khalifa na nani Boniface Mwangi, ati unaambia Boniface Mwangi atapange hiyo takataka yake sijui inajiita Gen Z ama nini, ati mkutane mahali.
Na pesa ya wazungu.
Sasa wewe Gaucho na pesa ya wazungu. Sasa wewe Gaucho, kusema ukweli, wewe unaweza pigana na Gen Z? Ukisimama tu hata ukileta hizo gunzi zako, magunzi, ulete magunzi, mnaweza pigana na Gen Z?
Magusi
Mnajua Gen Z walifanya Ruto akakaa State House wiki moja without speak, without talking. Gen Z walifanya wabunge hawakuingia kwa street zao. Gen Z walifanya wabunge wakakimbia kwa turnout mbio, ndege zilikuwa zinawachukulia juu na wakaingia kwa bunge wakakula lunch. Sasa wewe Gaucho, mtu mwenye hujachaguliwa, wewe si MCA, wewe sio mguru, wewe si hata mzee wa kijiji, unabishana na Gen Z juu umepewa pesa kidogo. Nataka niambie Gaucho na Swale, mmeshaanika ya kwamba mlipigiwa mkasema, mkaambiwa mnataka watu 200. Swale ameongea na mdomo yake, alipigiwa simu akaambiwa nataka watu 200, kila mtu alipe thao mbili mbili waende town kuvuruga wenzao. Nataka niwaambie, na yeye wewe Swale ukapewa thao mbili mbili na ukaona vijana ni wajinga sana, ukawapea 200 200.
na akatoa 200 200.
Yaani umechukua vijana wenzako kuwa wajinga, wewe ndio mwerevu kwa sababu wewe ndio gunzi mkubwa wao, ukapea vijana 200 200. Na nyinyi vijana ambao mlienda, mjifunzie kwa vijana wengine ambao wameuliwa, wako Kibera, na hakuna kiongozi yoyote ameshafika pale kupeleka sala za rambirambi kwa wazazi. Kuna wale wako Kenyatta, nilikuwa huko jana, wamepigwa, miguu imevunjika, mikono imevunjika, wametupwa hapo, hakuna daktari anawahudumia. Sasa ni kulia tu, Gaucho, Swale, tunakufa, mjajiona, juu ya 200. Hiyo ni discipline. Na tarehe 25 mkijaribu magunzi, mkijaribu ati mnakuja na marungu, Gen Z wako na nyinyi rada, wameshajua rada yenu, wameshajua rada yenu. Na mkijaribu, wacha wale waine walilala na pikipiki zikachomwa, mtajua hii Kenya ni ya majenzi na uongozi iko kwa majenzi. Thank you very much. I rest my case.